Kusherehekea mafanikio ya mwaka mmoja wa Mama Samia Suluhu Hassan, lazima tukae tutafakari, sisi kama watendaji wa elimu tunaenda kumlipa nini? Mnanielewa eh? Sisi kama watendaji na wasimamizi wa elimu katika nafasi zetu tunaenda kumlipa nini? Kikubwa ni utendaji kazi uliotukuka. Kwa hiyo leo tumekutana pamoja na kuja kupitia masuala ya takwimu ambayo kimsingi tunaenda kuwa na takwimu za msingi za mwaka mzima, na tukizichukua hizi takwimu vizuri zitawezesha serikali kuweka mipango bora ya katika elimu, na tusipozichukua hizi takwimu vizuri tutakwenda kupotosha ukweli wa hali halisi iliyopo katika shule zetu. Tumeitana hapa ili basi tuweze kujua kwamba kwa kweli masuala ya takwimu sahihi ni muhimu katika maendeleo ya elimu. Kwa hiyo kila mmoja katika eneo lake, tukitoka hapa anapaswa pia kwenda kusimamia kikamilifu kikamilifu kuhakikisha kwamba madodoso yanajazwa vizuri kwa usahihi. Lakini kwa sababu tumejua kwamba hicho kitu pia ni cha kusimama vizuri, basi tutakuja kuona presentation baadaye tuone, lakini tutakaa kwenye magrupu na kuona jinsi gani ambavyo tutaweza kufanya.
Katika mwongozo wa TSA, kwanza namba 1, kuna taarifa za shule au madarasa ya elimu ya awali. Namba 2, kuna taarifa za wanafunzi. Namba 3, taarifa za walimu. Namba 4, taarifa za miundombinu ya kudumu ya elimu ya awali. Namba 5, idadi ya samani za shule za awali. Namba 6, vifaa na viwanja vya michezo vya darasa la awali. Namba 7, taarifa za fedha za mwaka uliopita ambayo ni Januari hadi Disemba mwaka uliopita. Namba 8, elimu za stadi za maisha kuhusu maambukizi ya VVU na UKIMWI. Namba 9, taarifa ya udhibiti ubora wa shule wa madarasa ya elimu ya awali. Namba 10, huduma muhimu zinazotolewa shuleni. Hapa kwa chakula na vitu vingine vya muhimu, lakini kuna kamati ya shule namba 11, 12, maoni ya kuboresha ujazaji wa, kuna sehemu ya maoni ya kuboresha ujazaji wa dodoso. Namba 13, kuna sehemu ya uthibitisho au hitimisho wa mwongozo husika, dodoso wa mwongozo husika. Mambo muhimu yaliyopo kwenye dodoso sasa la TSA. Kwanza, namba 1, kuna taarifa za elimu ya awali za shule ya elimu ya awali. Lakini namba 2, kuna taarifa za wanafunzi wa elimu ya awali. Namba 3, kuna taarifa za walimu wa elimu ya awali. Namba 4, taarifa za vifaa vya madarasa ya elimu ya awali. Namba 5, kuna taarifa za miundombinu ya elimu ya awali. Namba 6, taarifa za samani za shule. Namba 7, taarifa za michezo kama vile zinajirudia katika mwongozo. Lakini namba 8, kuna taarifa za fedha za shule za elimu ya awali. Namba 9, taarifa za udhibiti ubora wa shule. Namba 10, kuna taarifa za huduma muhimu zinazotolewa shuleni. Haya ndio mambo mawili ambayo yanapatikana, mambo mbalimbali ambayo yanapatikana kwenye mwongozo na dodoso katika TSA. Asante. Naomba kuwasilisha.
Asante. Sasa tofauti ya mwongozo na dodoso ni nini?
Kwa uelewa wangu kwamba tofauti ya mwongozo na dodoso kwamba yani ili ujaze dodoso wanatakiwa ufuate yaliyopo katika, ili mwongozo ukuongoze kujaza dodoso. Kwa hiyo mwongozo ndio ambao utaangaliwa zaidi katika ujazaji wa dodoso.
Asante. Wapashieni.
Endelea grupu la pili, karibuni.
Grupu yetu ni grupu namba 2 ambalo sisi tuliona mambo mawili ya kuzingatia katika fomu na mwongozo. La kwanza, tuliona kwamba jumla kuu ya wima na ulalo zinapaswa kufanana. Kwa mfano kwenye jedwali namba 2.1, yaani wakati unaweka jumla sehemu ya wima, basi na kwenye ulalo chini pale kwenye jumla kuu inapaswa kufanana. Lakini jambo la pili ni idadi ya wanafunzi na walimu inatakiwa pia kufanana, na hasa unapoingia kwenye vitu vya ndani yake, kwa mfano jinsia na umri. Na hii tumeiona pale kwamba jedwali namba 2, mfano jedwali namba 2.1 na 2.2 yanaainisha kwamba jumla ya wanafunzi na walimu kwa jinsi na umri jinsi inavyoweza kufanana. Kwa hiyo hayo ni mambo makuu mawili ambayo sisi tuliona ni ya msingi katika dodoso na jedwali. Asante.
Asante. Sasa kuna grupu namba 5, nadhani na wao pia wana TSA, ndio? Mna lolote la kuongeza? Grupu namba 5. Hebu wapeni grupu namba 5.
Vipengele ni hivyo hivyo, lakini cha kuongezea hapo ni kwamba katika kila kipengele ndani kunakuwa na vitu vya msingi vya kujaza, japo hicho kipengele ndio msingi wenyewe, lakini mfano unapozungumzia labda taarifa za shule kwa hilo darasa la awali, huko ndani utakuta taarifa mbalimbali za shule mpaka mkoa ambapo shule ipo. Sasa mwalimu asije akaashumu tu kwamba mimi najulikana niko Morogoro. Kwa hiyo ni taarifa zote mtu anatakiwa kujaza. Hata ukienda kwenye taarifa za walimu utakuta kule kuna wanahitaji walimu wenye vyeti, wasiokuwa na vyeti na nini, waliosomea hiyo elimu ya awali. So pale tumeorodhesha, lakini ndani yake kuna vitu vya msingi ambavyo vinatakiwa kujazwa. Asante.
Asante. Group namba 6 kwa ajili ya
Tulikuwa na TSM na tumetazama katika mtazamo wa maeneo ambayo huwa yanaleta changamoto wakati wa ujazaji. Eneo la kwanza ni katika jedwali namba 3B. Linahusiana na taarifa za ulemavu kwa watoto au wanafunzi. Kuna ugonjwa hapa unaitwa usonji. Kwa uzoefu inaonyesha kwamba ugonjwa wa usonji watu wengi hawaufahamu. Kwa hiyo tulihitaji pia tujadili kwa pamoja tuone tafsiri sahihi ya ugonjwa wa usonji ni ipi. Eneo lingine ni jedwali namba 2.3, kipengele cha baki ya usikivu. Kidogo maneno haya tumeona kama yanatupa changamoto, kwa hiyo tutahitaji pengine baadaye kama yanaweza kupata ufafanuzi. Lakini pia tumeangalia jedwali namba 2.8 kuhusiana na neno kukariri. Tulikuwa tunapata changamoto, tafsiri sahihi ya neno kukariri ni ipi? Tuna jedwali namba 2.13 kuhusiana na kanuni ya ukokotoaji, kile kikokotoo. Mara nyingi tunaona pia walimu pamoja na sisi viongozi tunapata changamoto namna ya kuitumia ile kanuni ya ukokotoaji mahudhurio ya wanafunzi. Pia tulikuwa tuna jedwali namba 2.18.184 kuhusiana na neno mafunzo rekebishi. Tafsiri sahihi ya neno mafunzo rekebishi ni ipi? Tulikuwa tuna jedwali namba 3.12.2 kuhusiana na idadi ya walimu waliopata mafunzo ya muda mfupi kwa masomo. Sasa hapa ndio kuna changamoto. Kuna wale ambao wanakwenda kwenye mafunzo kwa mfano ya MEWAKA, kuna wale wanakwenda kwenye kozi mbalimbali. Sasa tunashindwa kuelewa pengine mafunzo mafupi ni yapi? Je, ni haya ya ukuzaji endelevu wa utaalamu wa walimu kazini au ni ya aina gani? Na mwisho Ni jedwali namba 5.1 kuhusiana na mtaala wa elimu unaotumika. Kuna mtaala ambao pale umeandikwa unaotolewa na TAI, lakini pia kuna mtaala ambao umeandaliwa kimataifa na kuna mtaala ambao umeandaliwa nje ya nchi. Sasa maneno yale ya kimataifa na nje ya nchi ndio kidogo yanaleta changamoto. Asante, naomba kuwasilisha.
Asante. Wao wameangalia changamoto mbalimbali. Wa TSM ndio tumemaliza hiyo eh? Tunaenda group namba 3. Mwishoni pia tutatoa michango mbalimbali, mtaendelea. Group namba 3.
Tumezungumzia TSS ambazo ni takwimu za elimu ya sekondari. Mwanzo kabisa kuna taarifa za awali. Hizi tunasema ni 4 page, ile ambayo inaonyesha document ile kuwa halali ya serikali iliyoandaliwa pia na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini pia kuna maelekezo ya jumla ambayo haya maelekezo kwa mujibu wa sheria ya takwimu namba 9 ya mwaka 2015, maelekezo sasa yametolewa pale, utaratibu namna hizi takwimu zinavyotakiwa kujazwa kwa usahihi kabisa. Lakini kipengele kingine ambacho ni muhimu ni kipengele cha taarifa za shule, ambazo pale kuna mkusanyiko wa taarifa nyingi sana za muhimu ambazo zinaonyesha umiliki wa shule, majina halali, usajili wa shule na maeneo mbalimbali. Ni wataalamu hao wanajua, wanazifahamu vizuri. Lakini pia kuna taarifa za wanafunzi kwenye TSS. Taarifa za wanafunzi zinaonyesha jinsi, umri pamoja na vidato. Ziko taarifa nyingi hapa za wanafunzi wenye ulemavu, umbali wanakotokea na kadhalika, wanajua. Asante. Lakini pia sehemu nyingine kwenye TSS kuna kitu kinaitwa taarifa za walimu. Taarifa za walimu ziko bayana kabisa, zinaonekana wenye ajira zao za kudumu, mikataba, wenye ajira za muda na kadhalika. Lakini pia taarifa za wafanyakazi wa kudumu. Naona sasa taarifa za wanafunzi, za walimu pale, lakini pia kuna taarifa za wafanyakazi wa kudumu au wa mikataba au wengine wasio waajiri, kwa mfano walinzi, maboalia na kadhalika. Asante. Lakini pia kipengele kingine ambacho tumekiona ni kipengele cha mtaala na vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Pale kwa kweli pamejieleza vizuri. Lakini pia miundombinu ya shule. Kwenye miundombinu ya shule pale majengo, lakini pia vifaa na kadhalika. Tuna viwanja vya michezo. Aina za viwanja vya michezo vinavyopatikana katika shule vinaonekana pale, na taarifa hizo zinatakiwa kuendelea kuwa hai kwa sababu viwanja vingine vinakuwa havipo mwaka huu, mwaka unaofuata vinakuwepo. Lakini pia samani zilizo shuleni pia ni eneo ambalo tumeliona linapatikana pale kwenye TSS zetu. Mfano meza, viti, mashubaka na kadhalika. Lakini pia vifaa vya shule sasa ni kama vipi wanakundi? Vifaa vya shule, asanteni sana. Vifunge na kadhalika. Taarifa za fedha, eneo la msingi pia hili, taarifa za fedha linagusa sana mapato na matumizi, mapato ya shule kwa ujumla, taasisi ya umma hiyo. Mapato ya shule, lakini pia na matumizi katika quotas mbalimbali zinaonyesha zionekane pale, taasisi ya serikali hiyo. Lakini pia elimu ya stadi za maisha, maambukizi ya VVU, ukimwi kwa mwaka 2021. Ni kweli mwaka huo wa 2021 taarifa zake sasa zinatakiwa zionekane hapo, zikizingatia wale waliopata elimu dhidi ya maambukizi ya VVU. Kuna vipengele vyake pale, walimu waliopata hizo stadi. Vipengele viko vingi sana pale. Lakini pia kuna taarifa za udhibiti ubora wa shule ambazo hizi pia zinatakiwa zionekane. Shule imetembelewa mara ngapi, nani wametembelea, Nashukuru sana. Lakini pia kuna huduma muhimu zinazotolewa shuleni. Ziko huduma muhimu, kwa mfano umeme, maji, lishe na kadhalika. Asante sana. Uzio wa shule, taarifa hiyo pia inatakiwa ionekane bayana pale, ndio TSS zetu. Lakini pia bodi ya shule au uhai wake. Lakini pia mpango shule salama, huu ndio mpango wa maendeleo sasa. Mpango wa maendeleo huu pia unatakiwa, tumeona ni kipengele muhimu ambacho kinatakiwa kionyeshwe kwenye document hii ya takwimu za kiserikali. Lakini pia mwisho sasa kuna maoni. Kwenye maoni pale nafikiri wote tunafahamu kuna mapendekezo pale. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Grupu namba 3. Asante sana mkuu wetu, kamishna wetu wa elimu mkoani Morogoro.
Kwenye TSS. Group namba 7. Group namba 7 Mmefanya TSS? Haya,
Habari za saizi ndugu washiriki. Sisi pia tulipewa hiyo taski ya kupitia TSS kama wenzetu wa group namba 3, lakini kwa sababu ya muda tuliona mambo changamoto chache ambazo mara nyingi zinaleta ukakasi wakati wa kujaza. Sehemu ya kwanza tuliona ni mahudhurio ya wanafunzi ambayo inapatikana kwenye jedwali namba 2.11 ambayo wengi waga wanachanganyikiwa namna ya kujaza, lakini utatuzi wake ni kwamba uhakikishe attendance registers zimejazwa. Kwa hiyo utatumia wastani ambao unapatikana kwenye zile attendance register ambazo zimefungwa. Kwa hiyo utajumlisha wastani ule wa kila mwezi, kisha utagawanya idadi ya miezi, utajaza pale. Lakini pia sehemu nyingine ni idadi ya walimu kwa masomo, jedwali namba 3.2 pale ukifunua utaona inaleta wakati mwingine inaleta mkanganyiko namna ya kujaza. Utakuta kwamba inavyotakiwa kujazwa kwamba kuna walimu ambao wamesomea masomo mawili, mwalimu mmoja amesomea masomo mawili yale ya kufundishia aliyo mengi. Kwa hiyo pale ukijaza moja moja utapata idadi kubwa kuliko uhalisia. Kwa hiyo namna ya kufanya ni kwamba kwa wale walimu ambao wamesomea masomo mawili utajaza kwenye somo 0.5 kwa somo la kwanza na 0.5 kwa somo la pili. Ukija baadaye kujumlisha utakuta inatari namba ya walimu walioko shuleni na vile ulivyojaza. Lakini kwa walimu ambao wamesoma somo moja, basi utamwandikia somo moja. Utamwandikia moja kwenye ile sehemu ile ya somo. Kwa hiyo kikubwa ni kufuata huu utaratibu ndio itatari ile namba yako, vinginevyo utatofautisha data. Asante.
nikushukuru sana kwa sababu changamoto ulio raise umetoa group lenu na ufafanuzi.
Ndio. Na ndio kazi yetu walimu sisi.
Hongera. Na ndio.
Asante. Group namba 4, sisi tumeangalia mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa kujaza fomu ya au dodoso la TWM. Moja, mwalimu mtakwimu ajaze nakala moja. Alafu jambo la pili, mwalimu mtakwimu kuwasilisha dodoso kwa mwalimu mkuu au mkuu wa shule kwa upande wa sekondari kwa kusainiwa na kugongwa muhuri, ile ile nakala moja aliyoiandaa mwalimu mtakwimu. Hatua ya tatu au jambo la tatu, mtakwimu kuingiza taarifa kwenye mfumo. Na jambo la nne, mkuu wa shule au mwalimu mkuu kwa upande wa primary kurudufu nakala mbili za dodoso baada ya kuhakikiwa. Na hatua ya tano, mkuu wa shule au mwalimu mkuu kuwasilisha nakala mbili za dodoso kwa afisa elimu kata. Dodoso halisi ibaki Shuleni. Hatua ya sita, afisa elimu kata kuhakiki dodoso, kusaini na kugonga muhuri na kuwasilisha nakala moja halmashauri. Na hatua ya saba na ya mwisho ni afisa elimu, afisa wa halmashauri kuhakiki kwenye dodoso na mfumo na kugonga muhuri kwa kumbukumbu ya ofisi. Naomba kuwasilisha.
Kwa uwasilisho mzuri, very precise. Sio napendelea jamani, very precise.
Namba 8.
Avoid issue ile, kwa sababu tushatambua mtoto anarukaruka kutoka ana lack attention. Wale watoto tusiwachape, kwa sababu based in classical conditioning there is no connection between punishment and cognitive process. Kwa hiyo unapompiga vile anaweza akaacha shule au akaenda. Alafu point ya pili ni kwamba kuna watoto ambao ni exceptional. Exceptional ni more talented children ambao wale ni wana IQ kubwa, intelligence quotient yao iko very high. Wale nao ni special, wana special needs ambao ukimchapa yule unamsababishia repeated thoughts au kwa kitaalamu wanaita obsessive compulsive disorder, kwamba anakuwa na mawazo yanayojirudia rudia, shule ni kuzuri, shule sio kuzuri, matokeo yake anakuwa na lower performance. Kwa hiyo nafikiri kwa hiyo nitakwenda kwenye dondoo za elimu watu wazima
Sisi hii elimu hii ndogo tunayoshare hapa ndani itusaidie katika handling ya watoto, lakini pia kuwaeleza walimu kwamba jamani, unapochapa kwanza, unachapaje mtoto kwa watoto wadogo? Kuna hata sehemu ya kumchapa kweli? Huwezi kuongea wakanani wakaelewa, eh? Yaani mtoto mdogo mpaka unamchapa wa nini? Darasa la kwanza mpaka la saba unachapa wapi? Kwa hiyo swala la kuchapa, hizi shule zenye mahitaji maalum mnawaathiri, hata wale wazima wanaathirika. Kasimamieni watoto wasichapwe. Kwanza kuna sheria ya viboko. Wewe unachapa chapa, kila mtu anayepita tu anachapa, anachapa, anachapa. Mnaathiri tendo la ufundishaji na ujifunzaji. Mtoto anajifunza ndani ya darasa na nje ya darasa. Anahitaji upendo. Ndio maana kuna sehemu wanaandika kuhusiana na shule salama. Shule salama ni pamoja na kwamba shule yenye upendo, yenye kuwezesha watoto kujifunza bila ya kupata vikwazo, bila kuogopa, kuweza kushare na walimu wao. Yaani akisikia kwamba anakwenda shule anafurahia, sio anaenda shule anawaza nitakutana na mwalimu chapa sana. Tumeelewana eh? Nakushukuru sana afisa elimu maalum kwa uwasilishi wako na kuongezea zile changamoto mbalimbali ambazo zinatokea katika shule zetu. Sasa ni muombe afisa elimu watu wazima ambao walikuwa group namba 9. Karibuni group namba 9 mkiongozwa na afisa elimu watu wazima. Kundi la kwanza na kundi la pili.
la pili ndio kuna lipo kundi la kwanza kwa miaka 9 hadi 13 hapo anaita cohort 1.
Mnasikia hiyo?
Alafu lipo kundi la
Anakuja mtoto anasema nimekuja kuandikishwa MEMKWA. Mnaisikia hiyo?
na hao kundi la kwanza ndio wale wanatakiwa waende darasa la 5 mpaka darasa la 7. Na kundi la pili ndio wale wanatakiwa wafanye mtihani wa darasa la 7 ili kwenda sekondari, kwa ufafanuzi zaidi. Kwa hiyo kundi la pili nao ni miaka 10.
Ukurasa wa 8. Ipo jinsi ya kutafuta mahudhurio, wastani wa mahudhurio.
Wastani wa mahudhurio kwa mwaka, wiki ya kwanza kujumlisha wiki ya pili kujumlisha wiki ya tatu na kadhalika, alafu kujumlisha WN, ambayo WN ni wastani wa mahudhurio ya mwezi kwa miezi ambayo wanafunzi wako shule, kugawa kwa N. N tafsiri yake ni idadi ya miezi ambayo wanafunzi wako shuleni masomoni. Kwa hiyo kanuni iko wiki ya kwanza kujumlisha wiki ya pili na kadhalika, kujumlisha WN kugawa kwa N.
Idadi ya siku za masomo, siku ambazo wanafunzi wako shuleni. Tunatoa zile siku za likizo, si ndio? Si ndio? Lakini pia kuna swala la siku zile ambazo ni za dharura, ziko nje ya uwezo wetu. Kwa mfano, mwaka jana tulikuwa na siku za corona. Lakini mwaka huu pia kuna hiyo sensa, si ndio? Siku hazitafanana kila mwaka. Idadi ya siku zitapungua. Kwa hiyo kuwa makini sana kuangalia idadi ya siku za masomo katika mwezi, siku za masomo ambazo wanafunzi wamehudhuria shuleni na wamesoma. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Sasa baada ya kuwasilisha mawasilisho yote haya katika makundi yetu 10, niombe sasa mjipigie makofi makubwa matatu ya nguvu. Nataka aende kiutaratibu. 1, 2, 3, twende. Sasa napokea mimi mwenyekiti, sawa eh? Kwa sababu mmewasilisha vizuri sana. Na mimi lengo langu la hili zoezi ni kuhakikisha kwamba mnapitia ile miongozo na kuona changamoto zilizopo, lakini kushare experience ya vitu ambavyo pengine mtakwenda kuviona ambavyo vitaweza kuletea changamoto au katika ujazaji, lakini pia pengine itakwenda kukusaidia wewe sasa kwenda kuwaelimisha walimu wetu pale shuleni ili ujazaji wa fomu hizi za takwimu uweze kufanyika vizuri na kwa ufanisi mkubwa sana. Kwenye hilo lazima niwapongeze. Kundi hili ni kubwa. Group work ya watu 214 wakafanya kazi na lengo likatimia, sio mchezo. Inaonyesha jinsi gani mlikuwa committed. Na kama mnavyojua, mtu mzima majibu yake yote ni sahihi. Si mnajua hiyo eh? Mtu mzima hana jibu ambalo sio sahihi. Majibu yake yote ni sahihi, isipokuwa kunakuwa na uboreshaji wa yale majibu. Na mmeweza kuyaboresha pale ambapo ulikuwa kuna changamoto, mmeboresha. Lakini mwisho wa siku tumepata vitu viwili vikubwa sana kuhusiana na masuala ya elimu maalum, ambao wengine tuna utaalamu tunao, wengine hatuna. Tumeweza kushare. Lakini pia kuhusu masuala ya elimu ya watu wazima tumeweza kushare. Tukumbuke kwamba katika TSS pia kuna elimu nje ya mfumo rasmi, eh? Si ndio eh? Kuna MEMKWA, kuna MSEMKWA. MSEMKWA mnaijua? Mpango wa elimu ya sekondari kwa waliokosa. Yaani siku hizi imebadilishwa MESKWA. Wamebadilisha inaitwa MESKWA. Sasa haya vitu vyote hivyo ukiwa afisa elimu unapaswa kuvifahamu na uvifahamu vizuri, kwa sababu jamii kubwa iko huko chini na wewe ndio mwakilishi wa ni mwakilishi wa Wizara ya Elimu na ni mwakilishi wa TAMISEMI. Wakiwa na jambo lao linawasumbua wataenda wapi? Si watakuja kwako? Muwe na maarifa ya kutosha kuhusiana na masuala ya elimu. Na ukitaka kufanya vizuri, hakikisha hizi kazi hautumi, unafanya wewe mwenyewe. Zifanye wewe mwenyewe. Na nina hakika baadaye takwimu zote mtaweza kuzi own.
Ndugu mwenyekiti wa mkutano huu na afisa elimu wa mkoa, lakini pia kaimu rasi wa mkoa, wataalamu mbalimbali wa mkoa, maafisa elimu taaluma, maafisa elimu wa wilaya zote 9, viongozi wenzangu, maafisa elimu kata, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Awali ya yote ni neno langu mimi ni shukurani. Ndugu mwenyekiti, kwa mkoa wa Morogoro kwa mara ya kwanza kushirikishwa taarifa za sensa ya kielimu ya mwaka Ndio umefanya sasa tangu mimi niwe afisa elimu kata. Hilo nikupongeza sana. Nafikiri ndugu zangu maafisa elimu kata mtakuwa mashahidi. Kwanza pongezi hizo pia ziambatane na kuona umuhimu wetu katika zoezi hili na kwamba sisi ndio watekelezaji wa kwanza. Nawe umekuwa mtu wa kwanza kutuita kushiriki jambo hili. Lakini jambo la pili katika shukurani ni kushukuru pia kwa kutukumbusha majukumu yetu. Umetukumbusha majukumu yetu vizuri, na ninaamini wengi tumepata dozi ya kutosha. Huenda tulikuwa tunafikiri tutakwenda moja kwa moja kwenye data za sensa na vitu kama hivi, lakini kumbe imekuwa kuna vitu vingine vizuri zaidi. Binafsi nimejifunza vitu vingine ambavyo sikuwahi kuvijua hapa. Kwa hiyo ninakushukuru sana. Lakini pia vile vile tunakushukuru kwa vichangamshi. Manake ukishasikia kikao kazi, manake usifikiri habari ya chakula, usifikiri habari ya kinywaji na vitu vingine. Ni kikao kazi, kazi, kazi. Lakini basi tumepata pipi, tumepata soda, tumepata maji, tunakushukuru. Ulipopatoa Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Jamani, bado kuna buffet la nguvu eh? Bado.
Sasa unaona sasa mambo ni mazuri. Kumbe kuna chakula pia.
Yaani hii nilitaka ku break tukapata chakula, lakini nikasema ngoja kwanza njaa ziwashike vizuri ili mle vizuri.
Mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama huyo, mama huyo. Basi tumshukuru pia aliyeamua wewe ukahamia mkoa wa Morogoro, maana vinginevyo ungekuwa sana. Niseme tu kwa kifupi kwamba katika mambo yote uliyoelekeza Mheshimiwa Mwenyekiti na timu yako mlivyojipanga, sisi maafisa elimu kata kwa niaba ya wenzangu tuko tayari kuyapokea na kuyatendea kazi yote. Kwa sasa, kwa sababu tayari umeshatupa cha kuanzia na nini cha kufanya, kweli una haki ya kuja kutuuliza ni wapi mmekwama na elimu mmepata. Nasi tunakuahidi ushirikiano. Hata hivyo sisi ni binadamu, tuvumilie pale ambapo hatutafikisha malengo yako, lakini tunasema mwaka huu sensa itakuwa ni nzuri zaidi kuliko miaka yote iliyopita kwa mkoa wa Morogoro. Kuhusiana na ufaulu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nakuja huko, manake tumezungumza pia mambo ya kitaaluma. Kwa ufaulu tutajitahidi, na bahati nzuri kwa taarifa nilionayo, halmashauri nyingi tayari zimeshafanya vikao vya tathmini pamoja na kupanga mikakati ya mwaka 2022, ikiwa ni pamoja na halmashauri ya Morogoro DC. Maafisa elimu wote wawili wameshafanya, na tulikaa siku nzima na tukala na chakula kama ambavyo tutakula leo. Naamini mambo yatakuwa mazuri. Ninawashukuru pia. Hapa umetuongezea mambo mengi. Kama kamishna wa elimu mkoa wa Morogoro umetuambia hakuna moko kata. Hili kwa kweli kwa leo mimi ndio nimelisikia kwa mara ya kwanza. Sijui wenzangu. Kumbe sasa tunaondoka na test kwa maana ya speed test, majaribio na mazoezi na vitu vingine vyote. Kama jambo jipya miongoni mwa mengi niliyojifunza ni hakuna moku kata, kijiji, mtaa na vingine. Tunakushukuru kwa kutukumbusha kwa nafasi ya kamishna wa elimu mkoa. Lakini pia vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tuna ombi. Ombi letu ni kwamba kundi hili ni kubwa. Katika kutoa matirio na nondo zote zilizotolewa, kuna hapa na pale huenda mmoja akawa hakuelewa au kuna jambo lilimpita. Basi niombe kwamba haya yaliyo kwenye soft copy kama itawezekana basi tuyapate kwenye magrupu yetu ya kazi ili basi yaweze kutukumbusha pale tunapokuwa tumesahau. Ukifanya hivyo tutakushukuru mara zaidi. Basi kwa kusema hayo, ninaomba tu niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mwakilishi wa maafisa elimu kata wenzangu katika mkoa, sifanyi kazi peke yangu. Naomba uniruhusu basi walau niwatambulishe watu wachache tu ambao tunafanya nao kazi kama mkoa. Naomba katibu wa maafisa elimu kata mkoa Mr. Masambati, popote ulipo, tulishakutana naye ofisini kwenye kikao, anatoka Kilosa. Makatangalia au Lakini pia tunaye mweka hazina wa mkoa wa Afisa Elimu Kata. Dadangu, naomba usimame. Huyu anatoka manispaa. Lakini pia tunaye mtu wa IT na mahusiano, Mr. Lumbuya. Ulikutana naye ulipoenda kwenye kata yake, sura yake sio ngeni sana. Na mmoja wa Ulanga sijamuona hapa, wapo wawili. Amefika yule bwana Ulanga? Ulanga hayupo. Basi kwa bahati mbaya nafikiri hajafika. Baada ya kutambulisha sekretarieti hiyo, kwa maana kamati tendaji ya mkoa, umekuwa ukiona baadhi ya wengine wanaondoka hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamepata udhuru, wengine wamefiwa na watu hapa hapa tumekaa wametoka, lakini wengine pia wana matatizo ya kiafya, wameenda kuona daktari. Kwa hiyo kwa bahati nzuri walinipa taarifa, japo kuwa si kikao changu, lakini wakaona kwa haraka haraka waniambie, na mimi nikapokea kwamba nitazifikisha kwa mwenyekiti. Kwa hiyo kwa hilo ni kuombe tu upokee taarifa hiyo. Kwa mpango huu, maana yake mwenyekiti, tumejipanga vizuri maafisa elimu kata kufikisha ufaulu wa 90%. Safu hii imeenea na wanachapa kazi. Umeshatembea baadhi ya maeneo, umejionea kama ulivyosema wanajishirikisha, na ni kweli wanajishirikisha. Hata mimi ukija kwenye eneo langu, hata kama hukuniita, lakini nikisikia nitakuja, ima nina cha kuongea au sikuongea. Ndivyo kacha yetu kwa Morogoro, hivi ndivyo tunavyofanya kazi. Labda tu niwe kwamba sikupewa taarifa, lakini kama amepewa taarifa afisa elimu kata atafika maeneo. Basi nisiwe na mambo mengi sana ya kusema, ni kushukuru zaidi pia kwa kutambua nafasi yetu, na Mwenyezi Mungu akubariki na safu yako. Tunaomba vikao hivi visiwe mwisho, vianze sasa kuwa mwanzo wa vikao vyako katika mkoa wa Morogoro. Ikiwezekana tuwe tuna vikao viwili kwa mwaka, hata kujadiliana ya kwetu yanayotuhusu sisi nje ya masuala ya kazi. Muda mwingine unaweza kupata faida zaidi. Basi niseme mwenyekiti, nakushukuru sana, asante sana.
Jamani, mwenyekiti wenu akigombea ubunge anakosa kweli? Na ndugu viongozi, nichukue nafasi hii tena kuwashukuru sana kwa jinsi ambavyo tumekuwa pamoja kuanzia asubuhi mpaka muda huu. Niwashukuru kwa sababu kwanza mlifika mapema. Wale ambaye mmefika toka jana, lakini wengine walifika asubuhi na mapema sana. Na mimi niliwahi sana, nilikutana na watu kama 6 tu. Nimetambua sana kwamba kumbe nina timu nzuri sana ya kufanya nayo kazi, timu thabiti, timu isiyoshindwa, timu yenye malengo, timu yenye nidhamu na timu ambayo kimsingi imejipanga katika kufanya kazi. Kwa sababu hiyo, mimi na wenzangu tulioko meza kuu tunajivunia sana sana uwepo wenu. Tuendelee kufanya kazi pamoja, tushirikiane. Nchi yetu ilipofikia katika uchumi wa viwanda, ni sisi walimu ndio tulioifikisha nchi hii katika uchumi wa viwanda. Mchango wetu mkubwa katika elimu unathaminiwa na kila rais aliyepita, na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aliyeko sasa hivi anatuthamini sana sana sana. Sasa nchi yetu tunasema iko katika uchumi wa kati mwanzoni. Tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunatoa elimu bora itakayowezesha kupata wataalamu zaidi wa ndani, wananchi waliosheheni maarifa, ili sasa nchi yetu iweze kwenda katika uchumi wa juu.
Na mnaweza na naamini itawezekana tukishirikiana nyinyi na sisi tukawa kitu hiki kimoja. Na mimi niseme tu, ofisi ya mkuu wa mkoa na viongozi wetu kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI wanawathamini, wanawapenda sana na wana matumaini makubwa sana juu yenu katika utendaji wa kazi. Tusiwaangushe, tuchape kazi, si ndio? Tuchape kazi. Baada ya kusema hayo, nitasubiri tathmini ya miezi mitatu mwezi Juni ili niweze kuona sasa, je, tunakwendaje? Kutakuwa na zoezi la utoaji wa tuzo, ilikuwa tulifanya mwezi Januari. Kama nilivyosema awali, kulikuwa na tatizo la mkuu wa mkoa kupata msiba, kwa hiyo amesema mwezi Aprili itafanyika. Sasa mimi nikasema sasa mkuu, tukishindwa kuwaita wote, mimi leo napiga buffet la nguvu ile wakila ile, watasema basi bwana tulishakutana. Kwa hiyo tutakuwa na utoaji wa tuzo, tunaweza tukaalika wote au baadhi yetu. Kama usipofika usikasirike, si ndio? Si tumeshaonana vizuri hapa, tumeshabeba mikakati hii, unaenda kujumlisha na ile iliyoko kule, tukafanye kazi. Asanteni sana kwa uwepo wenu hapa, niwatakie kila laheri katika kazi zenu, na Mungu awajalie mtakaporejea nyumbani basi mfike salama salimini nyinyi na